Sasa wewe ni rafiki yangu sana na wewe unapenda sana kupata ushauri kutoka kwangu. Sasa ninakupa ushauri mzuri kabisa. Mimi ni mwanamume, alafu wewe hujaolewa. Nimeona nitumie nafasi hii kukupa nasaha ili siku ukija kuolewa upate furaha, alafu ukumbuke da, nilikutanaga bana na Mwamerika akaniambia vitu vizuri. Kwa hiyo sasa Mungu akikujalia ukapata mme, waume siku hizi wa kuoa wamekuwa adimu, wanawake wapo wengi. Kwa hiyo unatakiwa uone, yani unatakiwa uwe tofauti na wanawake wengine. Hapo ndipo utakapokuwa yani unaonekana mrembo na unavutia na unakuwa wa tofauti. Sasa ukiwa na mume wako jitahidi ufanye yafuatayo.
Sawa.
Namba moja, kama kawaida, uwe mtu wa swala na sala. Hiyo ni namba moja.
Sawa.
Ehe. Na pia bwana wako utakuwa unamkumbusha kuhusu swala na kusali. Kama ana swali mkumbusha afanye swala, kama anasali mkumbusha akafanye sala. Hiyo ni namba moja. Namba mbili, ukiwa na bwana wako unatakiwa umpe heshima. Wanaume wanataka waheshimiwe, yaani akiwa na mwanamke ajione yeye dume. Umeona, ajione dume. Kwa hiyo mpe heshima. Unapompa heshima pale, yani yeye ndo anakuwa anaona safi, nimepata. Umeona ya heshima, yani muoneshe yale matendo ya heshima. Mwamkie mme wangu shikamoo, mme wangu yani hivyo mme wangu kama ni kuoga, mme wangu nimekupelekea maji, nenda kaoge hivyo. Yani unakuwa unaonesha matendo ya heshima. Hiyo ni namba mbili. Namba tatu, jitahidi upike chakula kitamu. Kama hujui kupika, anza kujifunza sasa. Yaani ujue aina nyingi za mapishi, alafu ujue kupika kwa kubadilisha ladha. Unajua leo unaweza ukapika ubwabwa ukatia nazi eh, lakini kesho ukaamua kubadilisha ukapika ubwabwa ukaunga kwa karanga. Umeona? Kwa hiyo unakuwa unabadilisha hivyo, sio kila siku unapika ubwabwa ubwabwa na nazi na nazi na nazi kila siku na nazi. Siku nyingine unakuwa unabadilisha. Chakula kitamu utakachokuwa unakipika kinategemea vitu viwili. Namba moja, ufundi wako wewe kupika na kuunga, lakini namba mbili, mlaji anakipendelea. Kwa hiyo kabla ya kuandaa chakula, huyo bwana wako atakayekuoa utakuwa unamuuliza, mme wangu leo unataka ule nini? Mme wangu nikupikie nini leo? Atakuwa anakwambia. Akikwambia pika tu chochote, unasema unaenda baby, tafadhali tafadhali baby, niambie unataka ule nini, atakuwa anakwambia. Umeona kwamba leo mke wangu pika chakula fulani. Kwa hiyo chakula kitamu kinategemea ufundi wa mpishi, alafu na upendeleaji, anapendelea kula hicho chakula. Unaweza ukapika chakula kitamu ukajikunja, kumbe mtu huyo hapendelei. Kwa hiyo jitahidi huo unauliza bwana, hivyo na hivyo na hivyo. Kingine nilichotaka nikwambie cha nne, customer care, yani matamshi. Matamshi. Sasa hii matamshi ukijifunza utaweza. Jifunze kuwa na lugha nzuri, lugha ya kitaaluma. Unajua kwenye mahaba lugha zinajulikana kwamba alo mme wangu, alo bebi wangu, na hivyo lugha laini laini. Umeona? Yaani hivyo hata kama huwezi jifunze, utaweza. Lugha, utumie lugha nzuri kwa huyo mme wako. I say, yani utakuwa unafurahia. Kabla sijahitimisha nimalizie, kuna kitu kinaitwa utofautishe vitu hivi
viwili.
Cha tano hiki, utofautisha upendo na mahaba. Upendo sio kumpenda mume wako peke yako. Upendo hata mimi hapo unatakiwa umpende, unipende. Gachuma huyo unatakiwa umpende. Baba yako unatakiwa umpende. Ila sasa kuna kale ka portion kale ka mahaba kale ka mahaba ni uwe. Sasa kale pale kale ndo kanakuwa ka kwake peke yake, mpaka yeye mwenyewe anajua bana, hii yani bana, yani piskali hii hapa ya kwangu mie mwenyewe. Umeona? Kwa hiyo unakuwa unajitahidi kuonesha mahaba nini. Sasa usiwe ligumu, yani kwenye mahaba uwe mlaini. Umeona? Bwana wako akikwambia chuma matembele mchumie, akikwambia hivi, ila vile vilivyoharamishwa, kwa mfano kwenye mahaba kuna vitu vimeharamishwa, kwa mfano kinyume cha maumbile ni haramu. Vile pale bwana kataa, lakini vingine vile sijui anataka hivyo na hivyo, yani umnogeshe, au sio? Yani umnogeshe, usimnyime, unamchanga hivyo na hivyo, yani uwe ujitahidi kuwa mtaalamu kwenye mahaba. Chumba kile mnacholala sio cha swala kile, ni chumba cha kufanya maufundi, umeona? Ila na kingine mahaba unaweza ukaongezea kwenye vitu vingine, labda mnaenda kula, unamnawisha, mpeleke bafuni kule kamuoshe nini na nini hivyo, mvalishe nguo, akitaka kutoka hivyo, yani unafanya hivyo, yani hivyo, yani kama someone hivyo, au sio? Una swali lolote? Somo umelielewa?
Eh, nimelielewa.
Okay, unawaambia nini watazamaji mabinti kama wewe ambao wanataka kuolewa? Jamani, tunawapenda sana. Jifunzeni, mtazame, mjifunze. Hivyo, next time tukutane. Asanteni.